Bana, leo ndo siku ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanamama mwanadada Isha Mashauzi. Hongera sana kwanza.
Queen of the best melody.
Queen of the best melodies. Bana, umependeza sana.
Asante.
Haujawahi kuniangusha Isha kuna upande wa makeup. Naomba umtag leo makeup artist wako.
Shoe makeup. Yes, na kati ya Mwananyamala Garage.
Eh?
Yes.
Tunathaminisha juu mpaka chini. Hapo kwenye wigi.
Mkadondoka.
Mkadono milioni 1.
Yeah.
Asante. Kwenye gauni hapo nimependa sana. Kwanza mbunifu afu gharama yake.
Moran Kiss. Moran Kiss anaitwa mbunifu. Na gharama yake ni kama milioni 3.
Milioni 3 na milioni 4 mpaka sasa hivi.
Yeah, na bado hujaingiza kwenye accessories, sijakuhesabia dhahabu nilizovaa, zitakuchosha. Zitakuchosha.
Yaani jumla kwa haraka haraka ile rough budget ni kama shilingi ngapi leo imekosa?
Na yani vitu vyote nilivyovaa mpaka dhahabu sio nini? Hey, more than 6, 7 or 8. Yes.
Milioni 8.
Yes, afu sisikii chochote kwa sababu ni siku ya furaha kwangu. Sisikii chochote kwa sababu ni siku ya furaha kwangu.
Bana, leo ndo siku yako ya kuzaliwa, lakini watu wangependa kufahamu Isha anafikisha miaka mingapi?
Nimezaliwa mwaka 1980. Yes.
Kwa wale wa above kidogo kuna hesabu miaka mingapi? Hebu wasaidie.
41.
41.
Yes.
Wanaodanganyaga umri na kuogopa na washauri nini?
Mimi kwa kweli, kwa sababu kwanza nikikwambia I have 41 huwezi kuamini kwa sababu sura yangu I'm look young.
Yeah?
Yes, naonekana kitoto kabisa sura yangu.
Baby face.
Yes, namshukuru Mungu kwa sababu sina stress. Sina stress.
Bana, hongera sana. Umekaa kwa mnitarabu kwa muda mrefu, lakini pia leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa pia. Ningependa kufahamu mbali na siku ya leo, tumeambiwa kuna surprise pia. Kuna kipi ambacho kinaenda kutukia hapa?
Somo na mwari wake. Mwari wangu ndio huyo hapa. Amedumu ndani ya ndoa yake miaka 3. Yes. Na bado anaendelea kudumu na bado mambo yanaendelea kuwa mazuri. Ninavyomaanisha mimi ni somo, ni somo ukweli, sitanii. Kwa hiyo nawakaribisha na wale wote ambao wanataka kuingia kwenye maisha ya ndoa. Na mtu anaweza akajiuliza labda ameanza lini? Nimeanza kuwa somo kabla hata sijaanza kuwa mwimbaji wa muziki wa taarab. Baadaye ndo nikaanza kuwa MC. Baada ya MC ndo nikasema sasa nataka kuingia kwenye uimbaji, ndo nikaingia kwenye uimbaji. Kwa kazi ya usomo naipenda sana, kwa sababu mimi napenda kutoa nilicho nacho kwa jamii. Sio mtajiri, sina kikubwa, lakini kwa nini nishindwe kushare na wale wadogo zangu ama ndugu zangu kile ambacho ninacho. Kwa hiyo nikiwa namfunza mtu nasikia burudani sana. Yeah.
Niende nje kidogo. Umesema wewe ni somo na kila kitu. Juzi kati mdogo wetu Nandy alishambuliwa sana mitandaoni kuhusiana na ile meza na kila kitu pia. Hebu mtetee, sikuona unaongea jambo lolote, lakini ukiwa kama somo alitakiwa afanye nini pale?
Kiukweli wiki hii yote mimi nilikuwa busy na maandalizi. Nalala saa 10 naamka saa 8. Yaani kiukweli nilikuwa busy kwa hata sijui kitu gani kilikuwa kimeendelea, lakini naamini naye ni mwari mzuri na atakapotarajia kuolewa atatafuta wazazi wake, atatafuta somo wa kuweza kumfunza, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuvifunza hadharani. Yaani na ndio maana sisi masomo au makungu tunakuwa tuna siri nyingi za maharusi wetu au ndugu zetu ambao wanaenda kwenye ndoa zao.
Sawa sawa. Hicho kitu kimeshangaza sana watu wakati tunaingia, na nikamwambia pia tukaahidi kwamba utakielezea pia kinaitwaje labda na kazi yake kubwa ni nini?
Chetezo. Chetezo ama kitezo. Okay.
Ambacho kazi yake kubwa?
Hichi mara nyingi ndo tunatumia katika kufunza. Hii hapa
Tuchambulie hapo kimoja kimoja tuelewe. Tuchambulie mama.
huu ni udi.
Huo ni udi.
Yes. Manukato. Mtoto wa kike lazima unukie, upendeze, unukie uturi, sio unanuka jasho, haelewi kama hilo jasho la gubegube au vipi.
Hatari.
Hii inaitwa mrashi na hii kazi yake ni kuweka mafuta mazuri. Kwa hiyo hivi vyote, hii ni mfano, yani sijataka kufanya vitu vingi kwa sababu hapa tunakuja kuna wanaume na hivi vitu vinafanyikaga kwenye wanawake watupu. Kwa hiyo ndio maana nimeleta hii tu kwa ajili ya kuwakilisha, lakini kuna vingi ambavyo huwaga vinafanyika. Ya, lakini hii kikubwa kina hii tunalichukulia kama sinia. Nikisema sinia mtu anaweza akajua anasema sinia la ubwabwa, lakini hili ni sinia la mwari. Humu ndo kunakuwa kunawekwa kila kitu. Yeah.
Sasa watu wanashangaa mbona ameingia mwenyewe? Mume yuko wapi?
Siwezi kuingia mwenyewe. Mume wake huyu.
Wewe kwanza.
Mimi sijaolewa. Sijaolewa.
Sasa kwa nini yeye ni somo ambaye unafundisha vizuri na kila kitu inakuwaje?
Sehemu yote imeandikwa kwamba somo lazima aolewe. Mimi sijaolewa, lakini nishawahi kuolewa na ndoa hizi. Yeah. Kwa hiyo wala haina nini? Yaani haina madhara mimi kuwa somo wakati sijaolewa.
Yeah. Kwa sababu tayari nishapitia hayo maisha. And I have 41. Kwa hiyo uhakika ni kwamba nimepitia vikwazo vingi.
Hongera sana na tunasubiria kuona surprise zote ambazo zitafanyika.
Mama kanipa mwali, mama kanipenda, nikamwambia siwezi, mchukue nenda naye. Kwa baraka za wazazi mwali kafundika, kwa usafi wa nyumbani hiyo dari wa kupika. Pata wewe, pata wewe, pata wewe, wamwambia mwali wangu mjinga, mwali wangu si mjinga, mjinga wewe tena mjinga wewe. Wamwambia mwali wangu kahaba, mwali wangu si kahaba, kahaba wewe, sisikii kahaba wewe. Oh,
Wanamwita Somo na mwari wake.
mbea wewe.
Tumeisha wewe. Somo na wari wake. Somo na wari wake.
Mwali wangu si kahaba, kahaba wewe, mwali wangu yule naye yumo, mwali wangu yule ananipendeza kwa mengi, mwali wangu yule naye yumo, mwali wangu yule ananipendeza kwa mwali wangu yule na yeye yumo, mwali wangu yule nasema yumo, mwali wangu yule naye yumo, mwali wangu yule ananipendeza kwa mengi.
Anaingia namna hiyo. Twende. Somo na wari wake. Somo na wari wake.
Mwali somo hao wacheza wote hao, mwali somo hao watamba wote hao, mwali somo hao wakata nyonga hao, mwali somo hao wanaringa wote hao, mwali somo hao wacheza wote hao, watamba wote hao, wacheza wote hao. Mwali somo pata wewe, pata wewe, wamwambia mwali wangu mjinga, mwali wangu si mjinga, mjinga wewe, sisikii mjinga wewe. Wamwambia mwali wangu kahaba, mwali wangu si kahaba, kahaba wewe, kahaba wewe. Oh, mwali wangu si mbea, mbea wewe.
Somo na wari wake. Isha Mashauzi. We. Jike la Simba.